Serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na Wizara ya Maliasili na Utalii wanaendelea na majadiliano ya urejeshwaji wa mafuvu hayo. Tutakapofanikiwa tutawaarifu ipasavyo. Na kwa upande mwingine, katika kikao cha Dodoma kati ya machifu na Wizara ya Utamaduni, ilikubalika kuwepo kwa jukwaa la pamoja baina ya serikali na machifu la kila mwaka ambalo hoja na masuala ya machifu yatajadiliwa na kutolewa ufafanuzi na au kutatuliwa. Na nataka niwape taarifa machifu wenzangu kwamba jukwaa hili nitaliongoza mimi mwenyewe. Ni upongeze ubunifu huu na utayari wa kukutana, na nisisitize utaratibu huu tuuendeleze. Ndugu machifu na wageni waalikwa, mwisho lakini sio kwa umuhimu, niwathibitishie kuwa serikali itaendelea kushirikiana na viongozi wa kimila wakiwemo machifu na watemi kama nguzo muhimu ya kuhifadhi mila na desturi zetu. Hapa nataka nirudie kwa sababu kumekuwa na maneno mengi ndani ya Tanzania kuhusu uchifu na serikali kushirikiana na uchifu. Nataka niseme tumeamua kuwa na jukwaa la pamoja baina ya serikali, machifu, wazee wa kimila, ili machifu na wazee wa kimila kama nguzo muhimu tushirikiane katika kuhifadhi mila na desturi zetu na katika kuhifadhi maeneo mbalimbali yaliyotunzwa kama njia ya kuhifadhi mazingira ndani ya nchi yetu. Na maeneo haya yako chini yenu machifu. Na kwa kutumia njia zenu mbalimbali mmeweza kuzuia wananchi kuto kuyavamia maeneo yale kwa mila na desturi zetu mbalimbali. Kwa tutaendelea kushirikiana kuendelea kutunza maeneo hayo. Na hata yale ambayo yamevamiwa, tunajua tukiwaweka machifu mbele kwenye kuyahifadhi basi tutafanikiwa katika lengo hilo. Nataka niwashukuru sana machifu kwa utayari huo wa kufanya kazi na serikali.